Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Msanii wa kizazi kipya nchini Tanzania, namzungumzia ALIKIBA, ameweza kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kauli ambayo ameitoa na kauli ambayo naileta hivi punde, ili ukaweze kutazama namna ambavyo yeye alikuwa anaongea mara baada ya kuweza kulihutubia taifa la Tanzania kutokana na ugonjwa ambao umesambaa na kuleta hofu miongoni mwa Watanzania, ugonjwa wa virusi vya CORONA. HAS_BILLION nimeipata story nikasema hii ni story kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION. Lakini kabla sijakupeleka kwenye story kamili, ningetamani ufahamu ya kwamba ALIKIBA ameandika ujumbe ambao ni kwa ajili ama ujumbe mahususi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, ujumbe ambao unasomeka kwa Kizungu kwa namna ifuatayo: Mr. President, well said at Ikulu Mawasiliano. Mr. President, well said at Ikulu Mawasiliano. Of course, ikiwa ni mara yako ya kwanza kututembelea, hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Hivi ndivyo ambavyo ilikuwa.
Tanzania, tusiogope kwenda kumtukuza na kumsujudu Mungu katika imani zetu, kila mmoja kwa wakati wake. Na ndiyo maana sisi serikali hatukufunga ibada misikitini wala makanisani, kwa sababu tunajua huku kanisani na misikitini ndipo kwenye uponyaji wa kweli, kule ndiko palipo na Mungu. Na ndiyo maana hata nilivyokuwa nakuaminika hapa sikuogopa. CORONA ambaye ni shetani hawezi akakaa kwenye mwili wa Yesu, atakuwa ameshaungua huko huko mbali. Huu ni wakati wa kujenga imani zetu. Tusitegemee mavitambaa ya puani. Tuchukue tahadhari. Mungu wetu analipenda taifa hili. Nataka niwaambie ndugu zangu, wagonjwa bado wapo wachache, na bahati nzuri wote waliopata maambukizi haya wote wanaendelea vizuri, na wengine ukimwona huwezi ukajua kama anaumwa. Anaweza akakupigia mazoezi hata push up za kawaida, ila tunaendelea kuwatunza katika maeneo haya. Kwa hiyo Mungu anaendelea kufanya miujiza kwa taifa letu. Tuendelee kusali. Mama zangu, masista, tuendelee kupiga magoti tukimwomba Maria, Bikira Maria, mwombezi wa wagonjwa. Wakristo wenzangu, tuendelee kuomba. Ndugu zangu Waislamu, tusiogope kwenda msikitini, tuendelee kumwomba Mola wetu. Kila mmoja na dhehebu lake, tuendelee kumtukuza Mungu wetu na kumshukuru. Mimi nina uhakika gonjwa hili litapita kama yalivyopita magonjwa mengine. Hata katika maandiko matakatifu palikuwa na magonjwa kama tauni, watu walisali yakapotea. Kuna magonjwa TB, hatukumwacha Mungu. Kuna magonjwa ya kila aina ya kuambukiza, bado watu walisimama na
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.